Siku mbili baada ya watu wawili kuuawa huko Nakuru na watu wanaoaminika kuwa wa kundi la Confirmed Gang, maafisa wa usalama kaunti ya Nakuru wamewaua watu wanne ambao wanaaminika kuwa wahalifu sugu wa kundi hilo.
Whether there is still some more bangi.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo, maafisa hao wa usalama walikuwa wameshika doria mwendo wa saa 7 usiku walipokutana na kundi hilo, ambapo vurugu zilizuka kupelekea watu wanne wa kundi hilo kupoteza maisha na wengine kutoroka. Baadhi ya maafisa wa usalama pia walijeruhiwa vibaya.
Our officers, while on patrol in that village, in a village called Kwamaiko, that is in Beirut location, the sub-location of Kilowet. They spotted, and acting on some information, they spotted some young men who were maybe possibly waylaying anybody by the roadside. And because, in fact, 4 were fatally injured, and another maybe 3 or 4, the number we could not really establish properly. They ran into the maize plantation and with gunshot wounds.
Mwanzo alidokeza kuwa katika baadhi ya vitu walivyopata ni bangi ambayo ilikuwa imepandwa kando ya nyumba hiyo, mishale na silaha zingine butu ambazo wahalifu hao walikuwa wanatumia kuwashambulia maafisa wa usalama na pia katika mambo yao ya uhalifu.
We were able to recover all these weapons, and in the process we realized that so much drugs in the name of cannabis sativa, this is all bangi, was planted around there, and we started now to uproot, and this is what we are keeping here as exhibit.
Kwa sasa, Mwanzo amewaonya wale waliotoroka akitoa wito kwa wakazi na wahudumu wote wa afya kutoa taarifa yoyote ile itakayowasaidia kuwakamata wahalifu hao ili kuleta amani katika kaunti ya Nakuru.
To the hospitals around Nakuru, if in an event someone walks in there seeking some treatment, probably of a gunshot or nature, kindly to inform police, because we still have not finished a business with them. We still have a business with them, and we've not finished it. So let them get warned that it's no longer business as usual, and we are not going to tolerate, I repeat again, we're not going to tolerate people causing terror in the name of criminality. I mean criminality, like gangs. We're not going to allow that.
Wakazi wa Nakuru wamekuwa wakikoseshwa usingizi na wahalifu wa kundi la Confirmed Gang kwa muda mrefu, kisa cha hivi majuzi kikiwa kifo cha watu wawili siku mbili zilizopita. Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.